Lakini akiwa ni mzima wa afya, hana habari na Allah subhanahu wa ta'ala, hana habari na swala, haswali yeye, anaswali siku ambayo anakuwa ana shida kabisa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alimtahadharisha, alimwambia, alimkhabarisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipomwambia kwamba Muhammad, kuna watu watakuja, hawa watu watakuwa wanainyongesha swala, watakuwa wanaiswali sala kama wanavyotaka wao. Ajabu ni kwamba watabau shahawati, na watafuata matamanio ya nafsi zao. Yaani nafsi yake kumwambia kazini twende, kaibe twende, kakabe twende. Ajabu ni kwamba fasaufa yalqauna ghayya, hawa watu watatuka kwenye adhabu kali sana siku ya Kiyama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna tarika swala, hakika mwenye kuacha ibada ya swala, mal'unun fi Taurat, amelaaniwa kwenye kitabu cha Taurat, mal'unun fi Injil, amelaaniwa kwenye kitabu cha Injil, mal'unun fi Zabur, amelaaniwa kwenye kitabu cha Zabur, mal'unun fi Quran, amelaaniwa kwenye kitabu cha Quran. Tariku swala tabaghadahu Allah ta'ala, amechukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa tabaghadahu malaika, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanamlaani. Tariku swala, hadi chakula anachokula kinamlaani. Tariku swala, hadi nguo anazovaa zinamlaani. Tariku swala, hata kitu chochote ambacho jaala Allahu fihi ruhi ala wajhi al-ardhi, amekijalia Allah kuwa na roho katika mgongo wa ardhi. Talaanahu, analaaniwa. Talaanahu kullu malakin baina samai wal ardhi, analaaniwa na kila malaika aliyopo kati ya mbingu na ardhi. Hata alhitanu fil bahr, mpaka samaki baharini wote wanamlaani tariku swala. Tariku swala wal ardhu alladhi tamshi fihi, tariku swala, mpaka ardhi ambayo anaikanyaga, ardhi Allah anatembea, ardhi Allah anatembea kwa maringo, nayo ardhi inamlaani, na ardhi inasema, inamwambia ewe mja wa Allah, ewe kiumbe wa Allah, tembea katika mgongo wangu kwa maringo, ishi katika mgongo wangu kwa maringo, usifanye ibada ila ujue ya kuwa kwamba kuna siku moja ambayo haina jina utakuja kulala katika tumbo langu, na siku hiyo inakuja. Tariku swala, utaondoka katika hii dunia ila hali ni mwenye kudhalilika kweli kweli. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alfarqu alladhi bainana wa baina al-kuffar wal munafiquna as-swala, tofauti iliyokuwepo baina ya makafiri na wanafiki ni swala. Kwa maana sasa ikifika pahala mtu haswali sala tano, huyo sio Muislamu, ni kafiri. Kwa maana sasa kama unaishi na mke haswali ni kafiri, kama unaishi na mtoto haswali ni kafiri, kama unaishi na ndugu yako haswali ni kafiri. Kwa maana sasa kuna watu wanawatafutia riziki, wanawatafutia ulaji matari kuswala katika majumba yao. Kuna watu wanawalisha makafiri katika nyumba zao. Wewe shekhe, kama unakaa na mke asoswali, huyo mke ni kafiri. Uko tayari kukaa na kafiri katika nyumba yako? Uko tayari kuishi na kafiri katika nyumba yako? Shekhe, unaamka alfajiri, unakwenda kupambana barabarani kutafuta vyakula, kumtafutia riziki kafiri, na ikifika pahala ukimwamrisha ibada ya swala anang'ata mke, na bado kidume unaishi naye katika nyumba yako, na unajitapa kwa watu, mimi na mke anayajua maisha. Shekhe, maisha ni swala. Unamtafutia kafiri tena, sio kwamba napinapinisha maneno, hapana, hana haya, sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad, maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Haya sio maneno yangu, kasema Mtume kwamba tofauti baina ya Waislamu, tofauti baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kinachowatofautisha hawa watu wa aina mbili ni swala. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, kama mke wako ni tariku swala, huyo sio Muislamu. Kama kijana wako ni tariku swala, na maanisha kijana aliofikiwa na umri wa baligh ambaye ni lazima kuswali na unakaa naye ndani kwako na haswali, kwa maana hiyo huyo sio Muislamu. Binti yako pia sio Muislamu. Tena hawa watu hawa ni maadui zako sana tu. Unakaa na maadui, unafuga maadui katika nyumba yako, na hawawezi kuwa maadui leo, watakuja kuwa maadui siku ya Kiyama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku tutakapokuwa tumesimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio watakapokuja kuwa maadui. Watakuja kuwa maadui kwa namna gani? Watakuja kumwambia Allah, ya Rabbi, huyu bwana mkubwa. Kama ni mke wako atasema, ya Rabbi, bwana mkubwa huyu alikuwa ni mume wangu. Kama ni binti yako atasema, ya Rabbi, huyu alikuwa bwana mkubwa, huyu alikuwa ni baba yangu. Kama ni kijana wako alikuwa ni baba yangu. Ajabu ni kwamba ya Rabbil alamin hakutuamrisha ibada ya swala, alituacha tukawa kama mbuzi waliokosa mchunga. Tulikuwa tunakwenda tunapotaka, tulikuwa tunafanya tunavyotaka, na hasemi. Na mara nyingine sasa, kama ni kijana, ni kifagio cha mtaa, mzee unapewa taarifa, bwana, kijana wako amekuwa dhani, kijana wako amekuwa ni tatizo, amekuwa ni changamoto katika mtaa, hebu mzuie kijana wako. Wewe unaanza kuyatetea maovu ya kijana wako na unasema, ah, jamani, kwani mtaa huu mmemuona peke yangu kijana wangu? Kwani hakuna vijana wengine? Mbona mnamsingizia kijana wangu? Unamtetea, unamtetea, na mara nyingine unamwambia kijana wangu kaza bwana, wewe ndio kidume ninayekutegemea. La ilaha illallah. Huyo ni adui yako siku ya Kiyama, na unaye majibu ya kwenda kumwambia Allah, na atasababisha siku ya Kiyama usiingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Quran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم وأستغفر عني وعنكم وعن جميع المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذر البشر صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله، أوصيكم مرة ثانية على تقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara ya pili naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyo ada. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoarifisha katika hotuba ya kwanza ni kwamba leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia uqubatu tariku swala, madhambi, madhara, matatizo, shida anazozipata huyu mwenye kuacha ibada ya swala. Hebu twendeni kwa Bwana Mtume Muhammad, twendeni kwa Bwana Mtume Muhammad tukamuulize Mtume anasemaje. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamuuliza, ya Rasulullah, huyu mwenye kuacha ibada ya swala vipi? Ana matatizo gani kwa Allah? Ana shida gani kwa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atani Jibrail wa Mikail, alinijia Jibrail na Mikail, faqala, na wakasema hawa malaika watatu, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allah subhana yuqri'uka salam, Allah mtukufu anakutolea salam, wa yaqulu laka, na amesema kukuambia wewe Muhammad, inna tarika salam li ummataka, hakika mwenye kuacha ibada ya swala katika umma wako, la yajidu riha aljanna, hatoinusa hata harufu ya pepo. Mwenye kuacha ibada ya swala hatoinusa hata harufu ya pepo. Wa in kana amalihi, japokuwa matendo yake akthara ni mengi min amali ahli al-ardhi, kuliko matendo ya watu ardhini. Yani anamaanisha kuwa kwamba Mtume anamaanisha kuwa kwamba wewe kama uswali sala tano, shekhe, ujenge msikiti, ujenge madrasa, ujenge vituo vya kulelea yatima, uende haji, uende umra, uweke sehemu kila siku watu wanakuja kuchukua shilingi 10,000 10,000. Shekhe, kama uswali hakuna unachopata katika hayo yote unayafanya. Swala ndio kichwa cha kila kitu, swala ndio msingi wa maisha, swala ndio kila kitu katika maisha yetu. Kama ikifika pahala uswali sala tano, hakuna amali yoyote utakayofanya kama haifungamani na swala, hiyo ni bure, ni bure mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tariku swala, mwenye kuacha ibada ya swala, Tariku swala, mwenye kuacha ibada ya swala, tabghadhahu Allahu ta'ala, anachukiwa na Allah mtukufu. Tariku swala, mwenye kuacha ibada ya swala atakuwa hana nuru katika uso wake. Tariku swala, mwenye kuacha ibada ya swala, hata riziki zake zinakuwa ni zenye kusuasua. Tariku swala, mwenye kuacha ibada ya swala, maisha yake ni magumu. Tariku swala, mwenye kuacha ibada ya swala, hata ndoa yake ni ngumu. Tariku swala, mwenye kuacha ibada ya swala, hata kazi zake, biashara zake, maisha yake, usingizi wake, kizazi chake. Kwa maana ukizaa watoto hawana baraka, na ikifika pahala ukiwazaa watakuwa ndio ile mtoto ambaye yatokea inakuwa mvuta bangi. Tizama familia yake ikoje, wanasimamisha swala sawa sawa, wengi wengi hawasimamishi ibada ya swala, na Allah anachofanya anaondosha baraka katika familia zao. Siku moja Bwana Mtume Muhammad, namalizia hapa. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa zake msikitini. Wakati amekaa msikitini, Bwana Mtume anawahadithia watu, anawazungumza watu. Kwa ghafla akaja kijana mmoja wa Kiarabu huku akiwa analia machozi. Baada ya muda mchache akasimama katika mlango wa msikiti. Yule kijana amekuja amesimama katika mlango wa msikiti akawa analia machozi. Wakati analia machozi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abubakar, niletee huyo kijana, niitie huyo kijana. Kijana anaitwa. Baada ya kijana kuitwa, Bwana Mtume anamuuliza, ya shab, ewe kijana, ma yubkika ya shab, unalia nini ewe kijana? Kijana akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mata abi, amekufa babangu ya Rasulullah, laisa li kafnun wala dafnun wala ghasilun ya Rasulullah, amekufa babangu. Ajabu ni kwamba sina mtu wa kumkosha babangu, sina mtu wa kumvika sanda babangu ya Rasulullah, sina mtu wa kunisaidia kwenda kumzika babangu ya Rasulullah, naomba msaada wako ya Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamtizama Abubakar, anamtizama Umar, anamtizama Sayyidina Ali, ana jamani, nendeni na huyu kijana mpaka nyumbani kwake, na mkifika nyumbani kwake iosheni maiti ya babake, na ukikosha maiti ya babake nendeni mkaizike. Maswahaba wanatoka mguu mosi mguu pili, wanaelekea mpaka nyumbani kwa huyu kijana. Wanaikuta maiti ya babake imelazwa kwenye godoro. Baada ya muda mchache imefunikwa shuka. Baada ya muda mchache wanaifunua shuka kuitizama, wanaikuta maiti kana mithli al-khinzir al-aswad, wanaiona maiti imebadilika, imekuwa mfano wa nguruwe mweusi. La ilaha illallah. Maswahaba wanalia machozi, maswahaba wanahuzunika, wanapata shida. Baada ya muda mchache mmoja anatoka kwenda kumuita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamfikia Mtume, ambia Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ile maiti uliotuambia tukaikoshe ya Rasulullah, kana mithli al-khinzir al-aswad, imebadilika imekuwa mfano nguruwe mweusi ya Rasulullah. Bwana Mtume anasimama, anavaa joha lake, anavaa viatu vyake, safari ya kwenda kuitazama maiti iliyobadilika na kuwa nguruwe mweusi. Baada ya muda mchache sasa Bwana Mtume anafika, anaifungua ile maiti, anaikuta imebadilika imekuwa mfano wa nguruwe mweusi. Baada ya muda mchache Bwana Mtume ananyoosha mikono juu kumuomba Allah. Baada ya kumuomba Allah, maiti ikarudi katika hali ya kawaida, wakaikosha. Baada ya kuikosha wakaivika sanda. Baada ya kuivika sanda wameisimamia kwa ajili ya kuiswalia. Bwana Mtume anaambia Abubakari aiswalie maiti. Wakati wanaiswalia maiti, ajabu ni kwamba wakaona lile jeneza linatikisika, tena linatikisika kwa mtikisiko wake. Baada ya muda mchache Mtume anamwambia Abubakar, ya Abubakar unzur, tizama ewe Abubakar, kuna nini hapa? Falamma nadhara Abubakar, zama alipotizama Abubakar, faraa, akaona Abubakar ile maiti imebadilika, imekuwa subhanallah, ile maiti imezungukwa na nyoka mkubwa, huku anakula nyama yake na huku anaifyonza damu yake. Maswahaba Bwana Mtume wanachukua fimbo kwa ajili ya kumwadhibu nyoka. Ajabu ni kwamba fanataka alhayya, nyoka akazungumza akasema, la ilaha illa Allah ya Rasulallah ya ashabi Rasulillah, la taqtuluni wala yadhurruni, laysa li dhanbin wala khata'a ala hadha almayit, lakinna inna Allah azza wa jalla amarani an yu'adhiba ala hadha almayit ila yawm alqiyama. E Mtume wa Allah, enyi maswahaba wa Mtume, msinipige wala msinidhuru wala msiniadhibu, mie sina makosa kwa huyu maiti isipokuwa Allah mwenyewe ndo kantuma nije nimwadhibu huyu maiti. Tena sasa fayuadhibuhu, nitamwadhibu hapa, nitamwadhibu kaburini, mpaka kiyama saa nitakwenda kumwadhibu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya khatu, ana Makosa gani ewe nyoka? Ma khatia, ana makosa gani ewe nyoka? Nyoka anasema thalatha khatia, ana makosa matatu. Ama alula, jambo la kwanza kabisa, kana tariku swala, alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kuacha ibada ya sala. Kosa la pili, mani zaka, alikuwa anazuia watu wasitoe zaka. Na kosa la mwisho kabisa, kana aqal liwalidain, alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kuwakera na kuwaudhi wazazi wake wawili. Ndugu zangu Waislamu, hala hala, maisha yetu bila swala hakuna maisha. Maisha yetu bila swala hakuna maisha. Swala ndo msingi wa maisha, swala ndo kila kitu, na kinachotofautisha baina yetu mimi yangu mimi yao yangu mimi hapa na wewe unaswali, kinachotutofautisha na makafiri ni swala. Ikifika pahala shehe, mke wako kama swali ni mkafiri, mwanaka ni kafiri, ila aniyatuba, mpaka watakapotubia na kusimama sawa sawa katika ibada, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe madhambi yao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad nurul qalbi wa qurratil ayn wa ala ali Muhammad fa ya ayyuhar rajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad fa ya ayyuhar rajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن أول من استحق من بعد الخلاف بالتحقيق قاتل الكفرة والرفض والزنديق أفضل الصحابة الشيخ الخبار معدن الصدق والوقار صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الغار الصادق الصديق قابل الرفيق والإمام الحق والتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اجعلنا من المتقين، اللهم اجعلنا من المتقين، اللهم اجعلنا من المتقين، ولا تجعلنا من الخاسرين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا المتقين إماما. يا سيد السادات، يا رافع الدرجات، يا ولي الحسنات، يا مجيب الدعوات، يا غافر الخطيئات، يا لطيفا لما يشاء، إنا ندعوك ربي كما أمرتنا فاستجب دعانا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار سالمين، اللهم أجرنا من النار سالمين برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.